Kuna siri iliyojificha siwezi kuijua, maana usiku wa manane najitokeza. Usiku wa manane, usiku wa manane, ayo, usiku wa manane,
Boka, uliniambia unakuja na siri saa 8 ya usiku. Hiyo siri ni siri gani?
Samkibo, mi sina siri yoyote, ila natamani kuishi kama wewe. Sema tu ndo siwezi.
Sasa kama huna siri yoyote, haya matukio yote ulionipiga yamekupa faida gani wewe?
Sijapata faida yoyote.
Sawa, yajakupa faida yoyote. Unataka nini kwenye maisha yangu?
Sihitaji kitu kutoka kwako, ila
Natamani ukae na babako, uongee naye kama zamani. Yaani umenipiga matukio na unasema tena eti nikae na babangu niongee naye kama zamani. Wewe unajua nini kuhusu babangu? Au kuna kitu gani unako?
Samkibo, Samkibo, unanichokoza sana. Wewe ni kijana mdogo sana, mdogo sana, mdogo sana.
Ah, oye mambo vipi?
Kama kaa.
Nakuaje mwanangu?
Fresh.
Kama kaa.
Fresh.
Oya mwanangu, sikiliza mwanangu, mimi nataka tuongee mwanangu.
Eh. Tuongee sasa hivi? Ah, kwa sasa hivi huwezi kuongea na mimi mwana.
Kwa nini tena?
Mimi na wewe job ndugu yangu, nikakutafutia hela yako hiyo. Nikishaipata ile hela yako ndio tutakaa chini, tutakuwa tunaongea kama zamani.
Ah ah. Mwafi, achana na masuala ya hela mwanangu. Mimi na kitu cha muhimu nataka niongee na wewe tuweke sawa rafiki yangu.
Kitu cha muhimu kipi? Cha muhimu ni hela ambayo unanidai. Tukimaliza swala la hela ndipo tukae mimi nawe turudi kama zamani.
Kwa hiyo mwanangu uko tayari mimi unipoteze, yani unipoteze kabisa, yani nisionekane kabisa duniani.
Sasa kama mimi sihusiki kwenye kukupoteza, potea. Eh.
Ayo rafiki yangu wewe mwanangu. Mimi mpaka kutafuta ujue mimi na msala rafiki yangu. Yaani na shida mwanangu, ndio maana nikakutafuta.
Sasa tufanye hivi. Mimi na wewe job. Kama time itakuwepo nitakupitia. Kama time haipo
Fanya hivyo mwanangu. Wewe fanya juu chini upitie pale mwanangu.
haina noma.
Haya masuala ya hela mwanangu kaushia kwanza ili tulitatue kwanza hili likae sawa alafu mambo mengine yanaendelea.
Ah, poa.
Poa mwanangu, si mind wala nini? Poa.
ayo, usiku wa manane,
Eh bwana.
Ndio ndugu yangu.
Naona umechelewa chelewa tena.
Ah, ndugu yangu bwana, nilikuwa nasubiria mpira pale. Yaani angalia nikajua hata ataongeza 3 au 4. Nikashangaa ameongeza 10 ndugu yangu.
Ah, ni maana mimi ndo maana sishabiki mpira kabisa yani.
Ah, bwana hii mipira hii bwana, itatuia tu hii.
Ah, hatari sana.
Timu yenyewe inafungwa fungwa.
Lakini umeshinda au ndo yale yale?
Tushinde wapi ndugu yangu? Tushakalia 4 huko.
Eh.
Ah, ndugu yangu.
Da, bwana.
Ndio.
Unajua nisikufiche mwanangu. Ndugu yangu nina msala, yani na matatizo ambayo mimi mwenyewe nikijiangalia jinsi nilivyo na yanavyonitokea sio ya kuyatatua mwenyewe ndugu yangu.
Kivipi ndugu yangu? Kwa sababu matatizo tumeumbiwa sisi binadamu.
Kifupi tatizo lililonikuta mimi ndio maana nikakwambia wewe kama unaenda kwenye mpira wahi upitie hapo unipe ushauri.
Leo sawa sawa.
Bwana, unakumbuka juzi tulibishana sana.
Ndio.
Cha kwanza ndugu yangu mimi naomba unisamehe. Unajua sisi sote ni binadamu tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Waislamu wanasema mtegemee Mwenyezi ishara sijui nini na nini na vitu vingine.
Subhana we.
Wenyewe wanajua wenyewe, si wengine hatujui mwanangu, sisi tukaambukiza masuala ya Kiislamu tukaanza mambo mengine.
Sawa.
Sasa ndugu yangu, ile swala nimelifanyia uchunguzi sana. Kwanza unisamee kwa sababu si binadamu. Ulikuwa unasema umenipa hela, mimi nilikuwa nasema hujanipa hela. Ni kweli mimi hujanipa hela, lakini kuna kiumbe kinafanana na mimi ndugu yangu.
Ah, tena.
Hey, hey.
Umeanza kunifungua kitu. Kinafanana wewe.
Hey, unaniona mimi jinsi nilivyo? Unaniona ninavyoongea sauti yangu? Yaani unavyoniona mimi, wewe ukikutana na hicho kiumbe ndo unakiona hivi hivi kama unavyoniona mimi.
Kwa hiyo unataka kuniambia yule nilompa hela alovaa shati nyeupe nikajua ni wewe ndio huyo kiumbe?
Ndo huyo sasa.
Sio mimi ulionipa hela, ndio maana siku nikakwambiaje ndugu yangu, mimi hujanipa hela. Na ile siku mimi nilipaniki kweli, nikasema huyu ndugu yangu ananiletea mazigizogo ndugu yangu.
Ndugu yangu una shida.
Nikwambia hapa msala.
Ndugu yangu una shida.
Yaani niko njia panda hata sielewi nifanyeje, ndio maana nikakwambia ndugu yangu njoo hata unishauri kitu. Maana sielewi, mazigizogo yamekuwa mengi.
Sawa, vipi mwenyekiti umempa hizi taarifa?
Kwa mwenyekiti wapi? Mwenyekiti kila nikienda yupo, kila nikienda yupo. Nitapeleka kwa mwenyekiti wapi hiyo kitu?
Na baba mzazi mwenyewe.
Wewe si unajua sakata la mzee wangu au sikukwambia? Mzee wangu si nilitembea na manzi yake, si unajua tena mzee wa videmu.
Mtoto vya 2000 anapenda.
Toka nitembee na kile kidemu chake mwanangu zigi zogo zigi zogo hataki hata kuniona. Tena ndo saizi ndo yani we hataki hata kuniona. Eti uombe ushauri nini anakutolea nje. Mwaka wa pili saizi rafiki yangu.
Sema wewe, si uko hujui, si uko unajua.
Si unajua wazee na wenyewe wanachukuaje vitoto vikali kama vile afu naleta kwa homu pale.
Sema hivyo.
Rafiki yangu sala hii ndugu yangu.
Pole ndugu yangu.
Yaani hata sielewi. Sijui unanishauri vipi yani.
Pole. Ndugu yangu, ushauri wangu ndugu yangu hapa. Mimi nahisi umcheki shehe.
She.
Mcheki shehe nani, Shehe Abdalla. Shehe yule anaweza kusomea dua kwa sababu ni mtaalamu kidogo wa dua.
Sasa ndugu yangu mambo ya Kiislamu na Kristo yanaendana na kweli kweli ndugu yangu.
Shehe, ile ni dua. Hauendi kuswali ndugu yangu. Pale unaenda kusomea dua tu. Usomewa dua. Yeye ndo atajua kwamba akusaidie vipi.
Bwana.
Kwa sababu kinaweza kukuletea matatizo.
Ndio hapo.
Kinaweza kachukua chombo cha moto kikagonga mtu, ukakamatwa wewe. Kinaweza kikaiba huko akakimbizia, kimbizia kikapotea, wakaja kwako hapa.
Ndio hapo. Ili jambo lako acha nilifanyie uchunguzi rafiki yangu, ili nisikurupuke tu kusema kwamba haya sawa naenda. Acha nilifikirie, nilifanyie uchunguzi vizuri, alafu nione itakuwaje.
Kweli. Basi haya ndugu yangu.
Basi sawa ndugu yangu.
Mimi sio mkaaje ndugu yangu sababu
Alafu ngoje nikwambie, sikukwambia hela yangu ya mchezo kwa yule kijumbe.
ipi?
Nimeipata kwanza. Nimeambia nimekuja kuchukua.
Hii? Hadi hela kwa kijumba mpita nayo.
Baba, ndio maana nakwambia anajuaje? Yaani hapa.
Ndugu yangu wai. Wewe wai. Na siku nyingine nitakuwa najua napiga story na wewe, kumbe napiga na yeye. Nitatoa ya moyoni wewe, mara kesho mnanikuta naning'inia juu ya mti.
Ndio hapo sasa. Na wewe jichanganye.
Na mimi unajua mzee wa kutoa. Sijai kurudisha, ni kutoa tu.
Baba.
Sasa ndugu yangu mimi bana, mimi niende nyumbani. Machungu ya mpira huko tushakalia 4.
Ndio maana mimi sishabiki mpira kabisa.
Yaani ha.
Bora hata ile timu ya nini inaitwa Madrid.
Nini ile? Madrid ile.
Lakini sasa si unajua mimi nashabikia kama upepo ukiinuka kuupo.
Kweli. Unaona kuona umevaa kaushi ya Juve, unataka kushabikia Madrid.
Ndio.
Yaani bwana timu zinasajili utafikiri zinasajiliwa yani. Yaani timu nafikiri inacheza kumbe inachezewa.
Kumbe inachezewa.
Bwana ndugu yangu.
Ndio maana mambo na mimi haya tofauti.
Ati
Ndio maana tunagombana na mzee.
Ya kweli haya mambo yanaboa. Ushangaa mwingine Simba mwingine Yanga. Sasa aliyeshinda lazima mjoke alioshindwa. Kwa hapa mwezi kupatana ndugu yangu. Wewe bwana, mimi bwana nimejihami hapa.
Kweli kabisa. Ndio usiku hapo.
Si unajua tena unaweza kukutana na mbwa la kizungu.
Sasa ndio siapazia hii ndugu yangu.
Sasa ile nakukimbiza mbwa wa kizungu. Kabla hujainama. Sasa sio mpaka uinama shangaa imekuvaa.
Sema sema ni watu wa Mbeya nyinyi na mbwa tofauti.
Umeona sasa? Wewe bwana ukalale ndugu yangu.
Bwana ngoja nikalale. Maana haya mazingizogo haya.
Haya. Ndio.
Haya unaona hali yenyewe jinsi ilivyo.
Mimi nafika ndugu yangu.
Sawa bwana.
Haya.
Wewe tuwasiliane kesho.
Haya.
Huyu bwana. Ngoja niende nikalale zangu maana hapa mambo ni sio mambo. Mzee wangu mimi leo nimefika.
Ndio.
Najua kuna vitu vingi sana tulikuwa hatuko sawa. Lakini mimi kama mtoto wako nimeona leo nije. Cha kwanza nitangulie kwanza msamaha, kwa sababu najua hatuko sawa, wewe mwenyewe unaelewa pia. Kwa hiyo mimi kama mtoto wako naomba unisamehe kwanza ili mambo mengine yaendelee.
Wewe endelee tu na mazingira yako, wala usina doubt yoyote kwangu mimi. Usina doubt yoyote. Wewe endelee tu na mazingira yako.
Sawa.
Mimi kwangu sina kinyongo.
Kama huna kinyongo basi mimi nashukuru kwa sababu mimi ndo la kwanza lilikuwa limenileta hapa, kwanza unisamehe.
Sasa.
Lakini la pili mzee wangu mimi na matatizo. Tena matatizo makubwa sana, yaani sio ya kitoto.
Matatizo gani?
Matatizo yananisumbua mimi mzee wangu. Sijaelewa kwenye ukoo wetu kuna kitu gani kilitokea au kipo. Mimi nasumbuliwa na mtu ambaye anafanana na mimi.
Mtu anafanana na wewe?
Amefanana na mimi copyright, anaitwa Boka. Sasa nilikuja huku ili nijue kwamba kuna shida gani kwenye hii familia.
Yaani kama hivi ulivyo.
Kama hivi vinavyoniona mimi hivi na vindevu vyangu hivi, sijui vindevu viwili, sijui vingapi, na minywele nywele yangu hivi hivi, hakuna chochote kinachotofautisha. Tofauti tu ni kwamba yeye anavaa licheni fulani hivi likubwa, alafu na shati nyeupe basi. Utofauti tu ni huo nguo. Lakini hivi vitu vingine kila kitu, kucha nini, yani hata kama ningekuwa na mdomo mrefu na yeye angekuwa na mdomo mrefu kama hivi.
Bwana. Mambo yako mengo. Unasikia bwana? Wewe anakuja muda gani?
Tena bora hata angekuwa anakuja mchana, usiku. Usiku ananitokea ananiita kabisa Samkibo. Mimi najiuliza anajuaje jina langu?
Anakuja mpaka ndani.
Ananiita jina. Sio, yani natoka nje ili niende nikajisaidie, umebana banwa pale uende ukajisaidia angalau haja ndogo. Mwenzako anakutokea. Anakuita Samkibo, anacheka. Anakuambia njoo. Sasa mimi najiuliza mtu mwenyewe kafanana na mimi, na katika maisha yangu toka nizaliwe nimekaa na wewe mzee, nimekuwa hapa umenilea, sijawahi kuona mtu ambaye amefanana hivi, yani mzee wangu umefanana na mtu yani copyright. Hicho kitu sijawahi kuona.
Sasa ngoja nikwambie bwana. Bwana mdogo. Mambo mengine haya si ya wewe mpaka ufahamu. Hii mambo ya alipo haya achi kama yalivyo, sisi wakubwa usioni hivi. Tumepita sehemu nyingi kwamba haya mambo haya yalivyo wewe achi, si mpaka yote uweze kuyafahamu.
Sasa cha kushangaza ananiambia wewe ndo unajua kila kitu.
Wewe sema kwambie wewe bwana.
Na ndio maana nikakwambia utofauti wake, yeye anavaa shati jeupe, anavaa licheni likubwa, utofauti ndo huo tu.
Unajua mambo mengine nikwambie bwana mdogo, wewe bado mtoto mdogo hapo ulipo. Tuachi sisi wenyewe tupambane nayo mambo. Hayo mambo ni mambo ya kikubwa, si lazima nikwambie. Sasa mmefanana hivi hivi.
Kafanana na mimi, yani hata kama ningekuwa na pua limechongoka hivi, maanake na yeye angekuwa na pua limechongoka.
Yule na wewe mko sawa. Tatizo lenu tu kwamba yule mchafu wewe msafi. Na yule kikojozi wewe mwanaume koi. Mambo atakwenda vizuri tu. Ila wewe niachie tu, nipe muda.
Sasa kama mimi atakuwa ananitokea tokea kama hivi, ananitokea tatizo, ananitisha, ananitokea usiku, ananiharibia mambo yangu.
Sawa, anakutisha kwani anakuzulo?
Ananiharibia mambo yangu.
Mambo gani anakuharibia?
Sasa we hivi kweli baba, kweli mtu kama yule anaenda kukuchukulia mpaka hela yako ya mchezo. Yaani anajua kabisa umepeleka huko kijola.
Ndio maana nimekwambia wewe subiri kwanza, utaongea vizuri. Wewe niachie mimi. Sawa bwana mdogo.
Mimi nimekubali, lakini sasa hapa na wasiwasi sana. Yaani kurudi pale nyumbani naona tu usiku lazima nitokee.
Bwana wewe usifuatilie mambo yaache, nishakwambia mimi mtu mzima nishakueleza. Kile jambo upaswe kujua.
Alafu amekujuaje kama wewe unaitwa Mzee Kiboko? Amekujuaje? Sema sawa tu, lakini hii ni kipengele mzee wangu. Yaani uliangalia kwa umakini kidogo.
Kwa makini.
Yaani ulifanya ilitoke ili lile ni pepo lile, mimi sielewi. Mimi naenda.
Nendo tu hakuna shida mwanangu kwenda. Ya mambo niachie mimi. Wewe na yule mko sawa sawa tu. Tatizo yule pale kinondo, wewe uko vizuri.
Yule kinondo.
Yule jini, wewe mtu wa kawaida. Yule anakimbia kimbia kwenye upepo, wewe unatulia. Ana matatizo sana yule, wewe mwache tu kama alivyo.
Lakini asije akanikutia na mimi lipepo kama analikimbia kwenye lipepo hivi.
Aache uoga, aache uoga.
Sawa. Naenda baba.
Sasa ukihisi kama kuna ulemavu fulani unakujia, niambie.
Ulemavu.
Kama unaona kama kuna ladha fulani, unapungukiwa kitu fulani cha ladha moyoni mwako, nializi mapema.
Lakini usiniombee lakini.
Ndio maana yake. Ukiona umepungukiwa na something moja, wahi mapema kabla hajakubotola ntonga.
Mtonga.
Atakubotola ntonga sasa. Haya, asante baba. Shakushida. Isha kushida. Yaani nilifahamu tu. Hivi vitu nikasema baadaye vitakuja kusumbua. Na hili swala la pacha ni tatizo. Tuombe Mungu.
Usiku wa manane, usiku wa manane, usiku wa manane, usiku wa manane.
We dada. We dada. We nani?
Naitwa Mbalamwezi.
Mbalamwezi. Unakaa wapi?
Pale chini.
Sasa uko na nani hapa?
Niko mwenyewe.
Usiku uko mwenyewe hapa?
Mama kanifukuza.
Kakufukuza?
Ndio.
Sasa sikiliza. Mimi nataka nikusaidie. Sawa eh? Wewe si hauna sehemu ya kulala?
Sina.
Mimi nataka nikusaidie kwa sababu wewe ukikaa huku saizi, ukikaa hapa saizi kuna vitu vya ajabu ajabu, alafu saizi ni usiku, mtoto mzuri kama wewe. Sawa eh? Sasa sikiliza. Mimi nalala peke yangu. Nalala peke yangu. Mimi nataka wewe twende tukalale huko. Sawa? Wewe utalala kitandani, nitalala chini pale. Kwa hiyo twende ukalale, alafu kesho utaenda kwenu, sawa?
Kweli kakangu.
Mimi nataka nikusaidie.
Asante.
Twende. Unalaje kama wewe unakaa mtoto mzuri kama hivi unakaa huko? Hapa. Nakuja. Sasa Samkiu. Unaonekana ulikuwa na ukwaju leo. Ndugu yangu, rudi ukalale. Ila ukwaju utakuponza pacha.
Kuna siri iliyojificha siwezi kuijua, maana usiku wa manane najitokeza. Usiku wa manane, usiku wa manane, ayo usiku wa manane, oh, usiku wa manane,